Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waislamu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wamekimya kabisa, msihofu, yaani elimu.
Waambie takbir.
Unajua, kwa muda mrefu Waislamu wamekuwa wakiweka mikutano hapa, wanaweka mikutano na wananyanyasa Wakristo. Leo hii tuko, nilisema tuko hapa kwa siku 7. Huu si mjadala wa vita, ni wa elimu. Yaani usome kitabu ni kujibu na kitabu, ndio maana yake. Mimi narudia kauli ile ile ambayo nimeiacha hapa kwa sababu ya muda. Nilisema ya kwamba nilikuwa namjibu hoja ya kwamba kwa nini Wakristo wanaoa na Yesu hakuoa. Unaelewa? Kwa nini Wakristo wanaoa na Yesu hakuoa? Yesu anasema hivi, jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Unaposoma katika kitabu cha Mathayo 7:24 anasema kila sikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Ina maana kwamba tunasikia maneno ya Yesu na kuyafuata. Je, kwa habari za ndoa Yesu alituambiaje? Tuwe kama yeye ama alitupatia mwelekeo ili sisi tuweze kufuata? Msomaji, Mathayo 19 aya ya 5.
Nipo 19 aya 5.
5. Ehe.
Hapa ni nyuma kabisa.
Sisi Yesu katuambiaje kuhusu kuoa? Halafu wewe uje uniambie hapa kama unamfuata Muhammad uko na wake wangapi?
Ako na wanne.
Ehe, twende kazi.
19:5 inasema hivi. Inasema akasema,
Akasema
kwa sababu hiyo mtu
ehe. Sasa sikiliza, Yesu anatuambia kwa sababu hiyo mtu
atamwacha babaye na mamaye, atambatana na mkewe.
atamwacha babaye na mamaye. Unaona sasa mafundisho ya Yesu ambayo yamenyoka. Yesu katupatia uhuru, uache babako na mamako uambatane na mkeo. Yesu katupatia uhuru wa kuoa. Wewe vipi?
Nimalize.
Wewe vipi? Maliza andiko.
Na hao wawili, na hao wawili, hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Hao wawili na hao wawili hao wawili watakuwa Wakristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Waislamu ilo andiko wamenipinga. Wanasema hao wanne watakuwa mwili mmoja, maana wanawata wanne. Unaona Waislamu.
Haiwezekani.
Yaani nyinyi kama kuna mtu anafaa aokoke amwamini Yesu ni mwanamke wa Kiislamu. Yaani mnawekwa mpaka wanne ndani ya nyumba.
Alafu anavumilia.
Ni mmoja kwa mmoja, raha kwenda mbele. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndoa ambayo Mungu aliiacha hapa watu akaweze kuoa Sasa Yesu kwa nini alibaki bila kuoa?
Mke mmoja.
Yeye anasema kwamba mimi ni wa juu wala si wa ulimwengu huu.
Ndio.
Maana wa ulimwengu huu ndio huoa na kuolewa. Sasa Yesu si wa ulimwengu huu, maana Yesu kazi yake ni ya juu. Nauliza swali, 34:44 Qur'an.
34:44 kitabu cha Al-Karim.
Ehe.
Inasema.
Inasemaje?
Nafika pale 34.
44.
34 44.
Hili swali ukilijibu leo hii nasilimu. Ukijibu hili swali leo hii mimi nasilimu, sitaki tena Ukristo.
Tumia dakika 4 sasa.
34:44. Umeleta wanafunzi wako.
Alafu wawezani kwa mida.
Mwanafunzi wa anajipepeta na Biblia, mwambie hiyo Biblia ipepeti mtu huko.
34:44.
Heshimu Biblia. Inasema
Wewe unavaa kanzu alafu unataka kuelewa Biblia.
anazuia joto, anazuia joto.
Anazuia joto na baridi. Soma hiyo, soma hiyo.
Inasema 34:44.
Inasemaje?
Na wakumbushe
Na 34:44, mwalimu makinika.
34:44 inasema hivi, wala
Inasemaje? Sasa sikiliza, Muhammad kule alikotumwa anaambiwa wala wala wala
wala wala hawa Waarabu, wala hawa Waarabu hatukuwapa vitabu kabla ya kitabu hiki, wakawa wanavisoma, wala hatukuwapeleka mwonyaji kabla yako.
ehe, wala hawa Waarabu na ehe, safi, wala hakutuwapelekea mtume kabla yako. Sasa sikiliza swali langu, mtume Qur'an nasema kapelekwa kwa Waarabu.
Hatukuwapelekea mwonyaji kabla yako.
Nataka uje hapo niambie andiko hilo ni la kweli ama ni la uongo?
Sawa kabisa. Mwalimu huyu pasta huyo kaja hapa kauliza swali. Kauliza swali gani? Ametoa 34:44 kwamba Qur'ani imeletwa kwa Waarabu peke yake. Akaona hiyo aya kwamba Muhammad anasomea Waarabu Qur'ani, akadhani ya kwamba Mtume Muhammad katumwa kwa Waarabu peke yake. Hebu ngojea nimweke chuoni kwanza, alafu nimrekebishe ile kauli yake ya kusema Muhammad kamoa mtoto mdogo, kamoa na Aisha mtoto mdogo. Hiyo naenda kurekebisha hiyo. Asomee Qur'an 42:7.
42:7, bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Sema na namna hii.
Hebu weka maiki kidogo na mbali na mdomo.
Ehe, sasa.
Akasema na namna hivi nimekuteremshia Qur'ani kwa Kiarabu
Na namna hivi nimekuteremshia Qur'ani kwa Kiarabu. Maliza.
ili waone watu wa Maka
Ili unaona, ili uwaonye watu wa Maka pale Arabuni pale. Endelea.
na walio na wenye, yani ili waonye watu wa Maka na walio kwenye pembezoni mwako, nayo ni ulimwengu mzima.
Safi. Pembezoni. Endelea. Nao takbir.
Allahu Akbar.
Kwa hivyo Qur'ani haikuteremshwa Maka kwa Waarabu peke yake, imeteremshwa mpaka kwa watu wote ulimwengu mzima, mpaka kwako wewe. Na ndio maana pasta ukija hapa unaisoma Qur'ani kwa Kiarabu, unaona mpaka pasta hajaiona hiyo aya, anasema wacha niangalie vizuri.
Naona ni mpya. Ajintariki.
Anaiangalia mara mbili mbili, anasema hii mimi si aya sijaiona hii. Takbir!
Allahu Akbar.
Sasa huyu pasta huyu amekuja hapa akasema, oh, Muhammadi ana wake wengi. Sasa Muhammad alikuwa na mwanamume. Ukisoma Biblia Nyakati wa Pili 13:14 inasema ukiwa na nguvu za kiume unakuwa na mke zaidi ya mmoja. Muhammad alikuwa na nguvu za kiume, alikuwa dume, ndio maana alikuwa na mke zaidi ya mmoja. Hakuna wanaume waliokuwa hapa wanaoniangalia na mke mmoja, hakuna.